GAVANA WA KWALE FATUMA ACHANI ameanzisha mradi wa ujenzi wa mabwawa ya maji katika kaunti ya Kwale ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Achani ameanzisha mradi huo katika maeneo ya Mwangoloto, Kilibasi, Bofu na Samburu Chengoni katika wadi ya Kasemeni, eneo bunge la Kinango. Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa mabwawa hayo, gavana huyo amesema kuwa malengo ya mradi huo ni kupambana na uhaba wa maji unaoathiri maeneo hayo.
Leo tumewaletea mkandarasi ambaye ataturahisishia masuala ya maji. Tunachimba bwawa hapa la 25,000 cubic meters ambalo litatupatia maji vijiji vyetu sita vya hapa. Sasa hivi mkutano hapa ni wanne. Saa 2 mimi nilikuwa niko Kariaka. Yeah. Baada ya Kariaka nikaenda
ili kuhakikisha wakazi wanapata maji ya kutosha kutekeleza mahitaji yao mbalimbali ikiwemo kilimo, kulisha mifugo wao pamoja na matumizi ya nyumbani.
Kilibasi nao tumewaanzishia bwawa lao kubwa. Hiyo itaeka 500 million liters hiyo ya Kilibasi. Kazi inaifanya. Wale waliosema dera haliwezi, rafanya karifanya.
Bwawa la Mwangoto linatarajiwa kufaidi familia 1500 huku bwawa la Kilibasi likitarajiwa kufaidi wakazi 4000 huku lile la Bofu likitarajiwa kuwatosheleza wakazi 3500. Aidha, wakazi wa Kinango wakiongozwa na Florence Umazi wameipongeza serikali ya kaunti hiyo na kusema kuwa mabwawa hayo yatawapa afueni ya kwenda mwendo mrefu kutafuta maji ya matumizi.
Yametoka kutoka chini hadi juu. Ikiwa wananchi wengi hawajapata elimu ya kutosha kulingana na hili bwawa, miradi itakayofanyika maisha.
Nikushukuru gavana wetu ambapo hata umetuletea mradi huu wa maji. Hata ijapokuwa leo wewe umeweka msingi wa kusafisha, lakini hata sisi tayari tumeanza kunywa. Hata hivi saa hii mimi nimekunywa maji haya. Maji haya ni tamu. Kwa hivyo tunakushukuru kwa kazi yako nzuri. Asante sana.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Fahima Ramadhan.